Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu pamoja na washirika wake watatu. Kati yao wawili walikamatwa jijini Dar es Salaam na mmoja alikamatwa katika kijiji cha Shamwengo, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya. Huyu mfanyabiashara tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya aina ya cocaine. Mtandao wake ni mkubwa na ana watu wengi ambao wanawatumia katika kusafirisha dawa za kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni mfanyabiashara ambaye ni mkubwa kati ya wafanyabiashara wakubwa ambao tulikuwa tunawatafuta. Katika operesheni hizo tumebaini kuwa wafanyabiashara wa mtandao wa cocaine wamekuwa wakisafirisha dawa hizo na kuziingiza nchini au kupeleka nchi zingine kwa kutumia watu maarufu kwa jina la punda, wakiwemo wanaume na wanawake, ambapo dawa hizo humezwa tumboni au kuwekwa kwenye maungo mengine ya mwili. Dawa ya kulevya aina ya cocaine huzalishwa kwa wingi katika bara la Amerika ya Kusini na husafirishwa kwa njia ya anga na wabebaji, yaani maarufu kwa jina la punda, huzimeza zikiwa katika mfumo wa pipi, ambapo kwa mara moja mtu mmoja hubeba kuanzia gramu 300 hadi gramu 1200 na baadhi yao hubeba hadi gramu 2000 kwa wakati mmoja. Hizi dawa za kulevya aina ya cocaine zinazalishwa mbali. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambaye ni huyu ambaye tumemkamata hivi sasa, yeye ana wabebaji wengi ambao wanaitwa punda. Yaani wale wa mtu ambao wanamezeshwa zile dawa wanaitwa kwa jina maarufu la punda. Sasa yeye akishanunua zile dawa huko anakozinunua, ambapo tutaona baadaye, anawapa wale watu wanaenda kuzimeza na wanazisafirisha hadi Tanzania, na wakati mwingine wanazishusha pia kwenye nchi mbalimbali. Si kwamba zote zinazobebwa zinafika Tanzania. Yeye ana organize ule mtandao, wanashusha wengine hapa Tanzania, wengine wanashusha kwenye nchi mbalimbali kulingana na kule nchi anakopeleka zile dawa. Na mtu mmoja ana uwezo wa kumeza kuanzia gramu 300 hadi 1200 kwa wastani, walio wengi.